Nimewekwa
Oh, nitaishi
kwako wewe,
hiyo nimeshuhudia
Haleluya.
kweli ya wokovu. Sasa nimewekwa, mimi nitaishi
kwako wewe,
wewe, fahari nimeshuhudia, nimeshuhudia oh, asante, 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 sifa damu, damu,
Amen, amen, amen. Napenda wimbo huu, naupenda sana sana, na zaidi napenda hapo panaposema kwamba sasa nimewekwa wakfu, sasa nimejiweka wakfu, nitaishi kwako wewe, fahari na shuhudia ya wokovu wa bure. Mimi mtu wa Mungu namshukuru Mungu sana, mpaka wengine wanakuwa wanajiuliza kwamba kwa nini mtu huyu amechagua au ameamua kuishi maisha hayo, au kwa nini ameamua kuwa towashi. Wengine basi wanakuwa wanajiuliza, wanasema basi labda amepitiwa pitiwa sana, ameitwa mama Huruma, ameitwa mama Chawote, ameitwa mama nani, maji mara moja kama maragembe, baadaye akisema nimezira saizi mimi sitaki kuolewa, sitaki. Hapana, ni mimi nimeamua nikasema kwamba hapana Mungu, kama kichwa changu kilikuwa kiamini kwamba mimi naweza nikaishi bila mahusiano. Ni kweli sijakuwa na mahusiano, lakini tamaa ilikuwa juu, mawazo mabaya, hisia chafu. Lakini sasa navyoona kiwango ambacho mwili wangu umesafishika, basi narudi kusema kwamba sasa nimewekwa wakfu, na siachi kusoma au siachi kukumbusha tena ule mstari wa Mathayo 19 mstari wa 12 unaosema kwamba wako matoashi waliozaliwa hali hiyo kutoka matumboni mama zao, wapo matoashi waliotengenezwa na watu, na wapo matoashi waliojitengeneza wao wenyewe, wao wakaamua kujifanya wao wenyewe kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Basi na mimi nimeamua kujifanya mimi mwenyewe. Sio kwamba nilikuwa sina mawazo mabaya, sina tamaa, hapana, ni Mungu ametuliza tu. Basi naona kwa namna ambavyo mwili umetulia, akili imetulia, basi narudi kusema kwamba mimi nimetaka kuishi hivi ili niwe sadaka ya wengine. Yeyote ambaye anajiona kwamba hawezi kuishi mwenyewe, akiniona mimi, si akimwona mwingine, si akisoma tu andiko, akiona lile andiko na kaniona mimi, asikie kuweza. Na naendelea kusisitiza tena na tena na tena, sio mtu ambaye nimelazimishwa, sijashauriwa na mtu, ila tu ni wazo ambalo kwanza ninavyokuja mimi mwenyewe nilicheka nikasema kwamba mimi nikakuta hapana, mimi siwezi, nisizae watoto, hapana, nisiolewepo, hapana. Lakini baadaye nikakuta nilivyoendelea kufanya ibada ikawa na wazo nazidi kupata nguvu kwenye ufahamu na kwenye mwili na kwenye akili. Basi mimi nikaona lisibaki tu moyoni, liweke wazi, nizidi kusema tena na tena na tena. Likikuchanganya kama hutaelewa, liweke pembeni, chukua yale ambayo utakuwa umenielewa. Najua kwamba alieleweki rahisi, sio rahisi kulielewa. Ni wengi sana wanatamani kuelewa hapo, lakini wanakuta vichwa vinagonga, sio ajabu. Na mimi sio ni shida, najua kwamba ni jambo gumu, ni gumu sana, liko juu sana, lakini Mungu akupe kunielewa na Mungu akupe kuona kwamba inawezekana. Kama utaona haiwezekani, ninadanganya au nimedanganywa, nimeshawishiwa na mchungaji au nini, wao tupeane muda tu, liweke pembeni. Kwa yale ambayo utakuwa unanielewa, endelea kuyafanyia kazi, au kwa yale ambayo utakuwa umeona ni kama sijakudanganya au sio ya kijinga, sio nini, basi hayo hayo endelea kuyafanyia kazi, naamini huko mbele tu utanielewa. Kama utanielewa kwa sasa, tupeane muda na sikulazimishi unielewe, tupeane muda tu twende mbele. Ni mtu ambaye nimeamua sasa kwamba nimewekwa wakfu, nimejiweka wakfu kwa ajili ya ufalme wa Mungu na kwa ajili ya utukufu wa Mungu milele yote. Amen. Mtoto wa Simba ni Simba, Maranatha. Mungu akupe kunielewa, Mungu akupe kuyaweza haya mara baada ya kuyasikiliza. Amen.
Imenisafisha.